Siri ni nini? Watu wengi wanajiuliza uwepo wa siri. Labda siri imebeba taarifa zipi au siri ni kitu gani? Wengi wao tumekuwa tukijiuliza siri ni nini, na siri yamekuwa ikiwa ni miongoni mwa maisha ya watu. Aliyejua siri akacheza kamari bilioni 1 mfukoni zilizomwangusha askari wa Marekani. Kuna dhambi moja ambayo haipigi kelele, haionekani kwa macho, haisikiki kwa sauti, lakini ikitokea huangusha hata wale waliovalia sare za heshima. Dhambi hiyo ni kuuza uaminifu. Na leo jina la Kanoni Ken Van Dyke limeingia kwenye historia kama onyo kali. Usitumie siri kama njia ya kujitajirisha. Ndani ya siri nzito za dunia, Van Dyke hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa sehemu ya mfumo wa kijeshi wa Marekani, mfumo unaobeba siri ambazo zinaweza kubadilisha siasa za dunia. Alikuwa karibu kabisa na operation iliyomhusu kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro. Hii si hadithi ya mitaani. Hii ni taarifa ambayo hutembea kwa tahadhari kubwa kuliko hata fedha, kwa sababu taarifa inaweza kuangusha serikali kabla hata risasi haijapigwa. Wakati mwingine risasi ni taarifa, na wakati mwingine risasi si taarifa. Wakati dunia ikisubiri taarifa rasmi, Van Dyke alikuwa tayari ameiona kesho kabla haijafika. Na hapo ndipo alifanya maamuzi yatakayomharibu. Aliingia kwenye jukwaa la kubashiri matukio la mtandao ambalo linajulikana kama jina la Polymarket. Akaweka dau, sio kwa kubahatisha, bali kwa uhakika wa ndani. Alibeti juu ya matukio na tukio ambalo tayari alijua linakuja. Isiyo bahati, hii ni mpango. Hii siyo bahati, bali huu ulikuwa ni mpango. Hebu tujiulize, kama unajua majibu ya mtihani kabla ya kufanya, huo ni ushindi au wizi? Kama unajua matokeo ya mechi kabla haijachezwa, hiyo ni bahati au udanganyifu? Hivyo ndivyo Van Dyke alivyofanya, na matokeo yake zaidi ya dola za Kimarekani 400,000 mfukoni, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Lakini nyuma ya pazia na nyuma ya pesa hizo kulikuwa na kosa kubwa kuliko fedha yenyewe. Alichouza si taarifa, bali alijiuza mwenyewe. Watu wengi wanadhani aliuza siri. Hapana, aliuza utu wake, kwa sababu katika taaluma kama jeshi kuna vitu viwili muhimu kuliko mshahara. Namba 1 ni uaminifu na namba 2 ni nidhamu. Ukivivunja unabaki sare tu, huna heshima tena. Hapo ndipo sheria ilipoingilia. Mamlaka zilipogundua kilichotokea, hawakuona kama ni kamari ya kawaida, bali waliona matumizi ya taarifa za siri, yaani udanganyifu wa mfumo, kuvunja misingi ya ulinzi wa taifa. Kwa lugha ya wazi kabisa, hii ilikuwa uhalifu wa akili, si wa nguvu. Na katika dunia ya leo, uhalifu wa akili ndio taarifa zaidi. Je, hili swala linajihusishaje na jamii yetu? Usidanganyike ukadhani hii ni hadithi ya mbali. Hapa nyumbani pia tunaiona kwa sura tofauti. Watu wanaovujisha taarifa kabla hazijatoka, wanaotumia nafsi zao kupanda dili na kupata dili binafsi, wanauza siri za taasisi kwa faida zao. Tofauti ni moja tu, wengine hawajakamatwa bado. Tamaa, adui asiyeonekana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinabidi uvipige chini na kuvipinga zaidi ni uwepo wa tamaa. Hakuna mtu anayeharibika ghafla. Kila anguko linaanza na wazo dogo. Nitafanya mara moja tu, hakuna atakayejua. Lakini historia inaonyesha kitu kimoja: kila siri ina siku yake ya kufichuka, na ikifichuka hujenga gharama kubwa kuliko faida. Mwisho wa hadithi, fedha zinabaki, heshima inaondoka. Van Dyke alipata pesa ndio, hatukatai, lakini amepoteza kazi yake, uhuru wake, heshima yake na nafasi yake katika mfumo uliomwamini. Huu ndio ukweli mchungu. Si kila ushindi ni wa kujivunia. Hitimisho: usiuze kesho yako kwa pesa ya leo. Kuna watu leo wamepewa siri za kazini, serikalini, biashara, na kila siku wanapimwa bila kujua. Swali ni moja: ukijua kitu ambacho wengine hawakijui, Utakitumia kujenga au kujiumiza? Kwa sababu mwisho wa siku siri si tiketi ya utajiri, ni mtihani wa uaminifu. Ukifaulu unajengwa, ukifeli unaanguka, hata kama mfukoni huna pesa. Hakikisha kwamba unazidi kutunza siri za watu waliokuamini, mifumo iliyokuamini. Hii inatufundisha kutoka kwa aliyehusika kukamatwa kwa rais wa Venezuela, Maduro. Askari huyo wa jeshi ambaye mfumo ulimwamini, Van Dyke, alikuwa tayari amevunja uaminifu. Endelea kuwa nasi The Rain Media, tunahakikisha kuwa tunakupa habari kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na bonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kupata habari nzuri za kimataifa.